Baba, unaondoka hata bila kuniaga.
Ndiyo mwanangu, nimekuacha umelala pale ndani, kona nisikusumbue.
Lakini hata huku niachia paka shilingi baba. Nitakula nini mimi?
Nalijua hilo mwanangu. Ni asubuhi saa hii, ndio maana natoka nikakutafutie mwanangu.
Lakini baba, huko ambao unaenda usikawie baba, nami nipate riziki.
Ni sawa sawa mwanangu, usijali. Mimi ninakutafutia ili wewe hata usiwahi kuwa na njaa mwanangu. Ninatafuta, ona hivi nilivyo, sina kazi mwanangu. Naomba tu niache niende na nirudi salama na nakuletea chakula mwanangu.
Sawa baba.
Usijali, rudi nyumbani mwanangu.
Sawa baba.
Daudi, umeletwa na kipi ofisini?
Natamani kufanya kazi pia mimi.
Ah, usijali mwanangu. Pia mimi naamini ipo siku utamiliki ofisi kubwa kama hii yangu. Usiwe na hofu. Nasikia mwanangu?
Sawa.
Maana ipo siku utamiliki ofisi kubwa kama hii. Yeah. Halafu naona mazingira ni machafu sana. Natamani kuandika mfanyikazi ili awe na fagia fagia na kunyunyuzia hii mimea yetu hapa. Maana ni chafu sana kabisa.
Na mwalimu wetu alituambia mazingira safi huleta afya bora.
Ya, vizuri sana. Mwalimu wenu anamfunza vizuri sana. Sababu mazingira yakiwa safi, pia maradhi pia huwa mbali kabisa na mazingira. Kwa hiyo mimi na safari nataka kuondoka. Ile barua alikuwa anaandika pale ndani inahusiana na hiyo kazi ambayo nataka kwenda kufanya. So mimi nitaondoka na nitarudi baadaye baadaye.
Ningependa tuende sote baba.
Ya, usijali mwanangu, wewe baki hapa kwa mlinzi. Unajua hakuna mlinzi hapa. Very soon nitaandikisha mlinzi. So baki hapa ulinde ofisi yangu. Ni sawa mwanangu?
Sawa.
Turudi ndani. Na kuna viatu vingi sana hivi, mbona watoto wanacheza cheza hapo kwenye ofisi yangu jamani? Eh? Sitaki watoto wacheze hapo kwenye ofisi yangu. Ni sawa?
Sawa.
Fungua mlango.
Asante, asante kijana. Habari zenu hapa?
Salama sana.
Salama.
Karibu.
Asante. Mimi naitwa Makazi.
Unaitwa Makasi, unatokea wapi?
Natokea mtaa wa pili hapo.
Ya. Mimi naitwa Eli.
Mimi nimekuja. Ninatafuta kazi. Ninatafuta kazi. Tafadhali ninatafuta kazi. Naomba kazi. Kama uko na kazi, kazi yoyote ile mimi nitafanya.
Wah. Sawa sawa kabisa kijana. Umekuja wakati mwafaka. Maana ilikuwa na ile jitihada ya kutafuta mfanyikazi. So venye umekuja umeniharishishia kazi kabisa. So kuna kazi ambayo nitakuonyesha, bila shaka itakuridhisha.
Nitashukuru sana bosi wangu. Nitashukuru sana. Nitashukuru sana bosi wangu kwa sababu mimi ni hiyo kazi nitaifanya kwa ustadi na utapenda pia. Mimi nateseka, natafuta kazi hata mtoto wangu kidogo apate hata chamcha. Nimemwacha na njaa sana. Ukinipatia kazi nakwambia utaridhika, nitaifanya kwa ustadi sana.
Sawa sawa kabisa kusikia hayo. Njoo tutoke nje nikakuonyeshe.
Sawa. Mahali kwako pazuri mpaka pana hiki kioo kabisa.
Hawa ni watu ni mitandao ya kijamii.
Ah, wewe usishike, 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 usishike.
Ha? Ah, sawa.
Ndio unaharibu.
Sawa sawa.
Ah, toka.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Sasa kijana, unaitwa Makazi?
Naitwa Makazi.
Sasa kabisa mimi naitwa Eli, naitwa Boss Eli. Ya, hii ndio ground yangu hii. Kazi yenyewe hapa ni kufagia fagia tu asubuhi. Unaona majani yanaanguka. Majani bana yanachafua mazingira.
Naona mimi nilikuwa nikifanya hivi kitambo sana. Nilikuwa nikifanya kabla ya mkoloni, mimi nilikuwa ndo kazi yangu hii.
Au sio? Sasa utakuwa unafagia fagia, unalima lima kabisa. Unaweka uwanja wangu uwe safi kabisa.
Hapa nakwambia nitakurembesha pataonekana kama hekalu.
Au sio? Nitashukuru sana. Alafu kuna hii mimea utakuwa unanyunyizia maji.
Na mwagia mwagia kama maji.
Maji mingi. Hiyo nini? Kwa nyuma kuna nini? Kuna
Nakwambia hata bosi huu tayari umeanguka huu. Huu nakwambia naja kutengeneza vizuri. Na baada kama siku 3 hivi utakuwa umekuwa mkubwa kama hapa.
Nitashukuru sana. So kazi ni hiyo tu. Then mambo ya mshahara mimi tutaelewana tu. Nitakuwa na bidii yako tu ndio ambayo nini.
Nashukuru bosi wangu. Mimi hata sijui nikushukuru vipi. Nakushukuru sana kwa sababu umenisaidia sana. Umenisaidia sana. Kule mahali nimetoka nimeacha mambo ni mabaya.
Don't worry my friend. I will help you.
Ati?
Don't worry my friend, I will help you. Ya, yani nitakusaidia. Sio yote tumetoka Uarabuni, so yani huku yani ya ile Kiswahili yani inatuchanganya, tumezoea English, ya English only is my easy kabisa.
Ya. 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 Hivyo hivyo. Najua. Hivyo hivyo.
So mimi nataka kutoka. Nilikuwa naandika barua kidogo, kuna mahali naelekea. So huyu atabaki.
Utaniacha na?
So kitu chochote, ukitaka kitu chochote, chakula, nini, mambo na vifaa nini, utamwambia huyu. Atakupia kila kitu.
Sawa sawa.
Usijali rafiki yangu.
Haya. Haya. Mi wacha basi ni
Mwanangu, muonyeshe mazingira, alafu mpe ile vifaa vya kazi. Mimi naondoka sasa hivi.
tayari naendelea na kazi.
Sawa? Sawa sawa kabisa. Kwa kazi inaendelea sio?
Nilikwambia bosi wangu, mimi ni stadi wa hizi kazi. Hapa umepata mtu ndipo.
Au sio? Ah, usijali, usijali.
Kabla ya mkoloni hii ilikuwa nikifanya sana kule kwa mzungu anaitwa Job yule.
Fanya kazi kwa bidii. Siku zote asiyefanya kazi huwa hali. Fanya kazi kwa bidii, nitakupa mshahara mzuri sana.
Mimi nitashukuru sana.
Shukran. Tukutane baadaye mida kama saa 9 jioni jioni hivi. Saa 9 jioni.
Sawa.
Yeah.
Mimi nisikia saa 6 usiku bosi, wewe unaenda kutafuta maji nini hizo pesa?
Hapana, hapana usije. Kwa heri ya kuonana.
Sawa. Nakumbuka hizo hizo nilikuwa na Job yule mwinjilisti yule. Kazi zilikuwa hizi. Nakwambia tunarauka, tunafagia, tunaosha vyombo. Kazi kazi nini? Anaweza hivi. Mbona niteseke kufagia majani yanayoanguka kila wakati? Naweza ondoa kinachoangusha majani kila mara. Sawa sawa. Wacha nikate hii miti. Nafikiri nikikata hii miti hakutakuwa na uchafu milele na milele. Kumbe mimi ni mwerevu, Hata bosi atafurahikia.
Makazi! Makazi!
Naam boss.
Njoo haraka.
Ah, boss mwenyewe huyo. Boss huyo.
Ni kitu gani hiki? Nimekutuma fanya hivi?
Boss, nimefanya hivi ili kusiwe na uchafu tena hapa. Hii miti ilikuwa inaangusha majani mingi sana. Nikaona
Ndio ukaamua uikate, si ndio?
Si ndio, ili kusiwe na uchafu tena hapa.
Umejifuta kazi mwenyewe.
Ah, boss, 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 tafadhali.
Umejifuta kazi mwenyewe. Sasa utafagia nini? Utafagia nini hapa shwari? Utafagia nini?
Boss, naomba basi unisamehe, unipatie kazi nyingine.
Kazi nyingine?
Ndio boss. Boss, tafadhali boss, tafadhali boss. Kule nakotoka mimi boss, tafadhali boss.
Don't touch me. Okay?
Boss, usiniambie kizungu boss. Nitafutie kazi nyingine hata kama ni ile nyingine. Si huku kuna ile mingine boss, imeiacha ile mingine. Boss. Ah, boss,
Shika. Shika mimi 200 zako. Ondoka hapo nyumbani kwangu.
boss.
Ondoka.
Boss, sifanya hivyo boss.
Heri naajiri mtu mwingine, siwe mtu chizi kama wewe. Sasa unakuta unakatakata miti yangu. Unajua ilitoa wapi hii?
Boss.
Miti huleta mvua, unaikata.
Boss, tafadhali boss, nakuomba boss.
Eh, bo, ondoka. Toka kabisa, ondoka, toka kabisa, toka kabisa. Sitaki kukuona, toka kabisa.
Nimekuona unanipiga kabisa boss.
Toka kabisa nyumbani kwangu. Unaharibu miti yangu, unaikatakata miti yangu, unaikatakata.
Bwana nitie mkoba wangu mimi niende zangu.
Unakatakata miti yangu hapa. Shenzi sana wewe. Toka, toka, toka.
Nakumbuka boss lakini.
Toka!
Boss, saidia mtu.
Unafanya ni ujinga gani huu?
Boss, na roho mbaya boss.
Mazingira yangu unaharibu. Na usiwarudi tena huko wewe. Puzi sana wewe.
Ilole mane yangu isiyo haki. Mino napiga simu, simu yende kwa baba. Aha, sini ya mabindi, tari za jibwe. Ilole mane yangu isiyo haki. Kisa simu, simu yende kwa baba. Ihaha, sini ya mafindi, tari za jibwe. Shetani wanijaribu, ailole mane yangu isiyo haka. Mino napiga simu, simu yende kwa baba.
Mtumia matulanga yuyu.
Ah, karibuni, karibuni, karibuni.
Ah, namuvera kamare.
Haya, habari za kwenu?
Mbizo mwenyewe.
Eh? Hana mbola.
Ndo vizo.
Karibuni baba, karibuni.
Ah, nashukuru.
Eh.
Nashukuru mimi.
Karibuni. Haya, komulako vizanzi yenu.
Ah, kuni kuzima we.
Eh.
Nkuzima ni kuzima.
Sema nika kwamba mna safari ze, reze.
Ah, mtu mtumia.
Eh.
Tatakala na zunguka zunguka vivi.
Eh.
Atafuta futa barua.
Aha.
Mane kurufre karfuna kabarua kuria.
Eh.
Jana befate mwili wa mzee faingba kamare.
Eh.
Faingba faingba tawere ha.
Kisima cha Bwa Munyolo.
Chagba munyolo. Zire mtumia mane unaona vinokurisho.
Eh.
Bezero nipe ushauri mtumia.
Aha.
Gano maisha mino nihendeze sahi. Udzire unipe ushauri sahi simanya nihendeze.
Vivi he? Ikala waingwa kuko hedu kisima cha Bwa Munyolo. Sio mwisho wa kazi. Kakutosere mikono.
Ino ni mizima.
Kakutosere magulu.
Igano.
Una uhuru wa kwenda lola kazi.
Eh.
Eh?
Ni vizho, ni vizho.
Unadima kenda kazini.
Bekuzhona we.
Eh.
Vizho pendi zhonze kalana to muthu dzawe na dima kana mbira uthu wa mana dzawe.
Eh. Alo bakia mdzini wakati huu.
Eh.
Eh, mambo ni magumu sana.
Mimi dzo sikosere ngira.
Eh.
Sikosere ngira uko dza haha. Haya vipi bina univoya ushauri.
Haya.
Kurya kibarua ni kwangu maana ye besha kala ovyo ovyo we tanona were mino nalogwa lakini nasi ulogwi bu.
Eh. Oh.
Nateseka we mimi.
Vikara wo udzire. Were mwenyewe udzapanga unendahi? Hata ushauri nikupe. Be were mwenyewe udzapanga unendahi?
Were dzapanga nivuke vuke mimi.
Eh.
Nende Mombasa mtsuzi mutune.
Wende Mombasa?
Katafute kibarua ntezhe anangu.
Eh. Oh, uthizhe anao.
Ntezhe anangu, maana yo hali idzakala k'omu we.
Oh.
Vikara navoya ushauri.
Oh. Haya, ni karakara. Mimi he. Nindakupa mashauri mahahu.
Bega go mashauri mahahu ugangize akilini. Wendako usikako. Unasikira?
Nasikira toto sana.
Kaiza maisha ga kwako gosi uwe. Gaga mashauri mahahu gaga. Shauri ra kwanza, rahiri, rahahu. Ugangize no maishani mwako. Akilini mwako.
Nakusikira
rohoni mwako. Usigasahau hata kufako. Ganda kusaidia gago. Nonda kuzonikumbukire uwe.
Ndizho nihendzazho. Ndizho nihendzazho.
Haya. Shauri ra kwanza ni gana. Shauri ra hiri ni gana. Shauri ra hahu naro ni gana vizho. Gakamika mashauri mangahi? Mahahu. Kila shauri hewe ni gana.
Mtumia wangu, mtumia. Sasa takwambira tantu konze mbola mino tadzaingwa kibaruwa vidze.
Vikara sikiza na mimi iyo he. Sidima kulazha ushauri bule. Utonde kwakola hamwenga na jamii ya kwako na lukolo lwa kwako losini. Silazha shauri rangu mimi bule bule. Nonda kudzora ni faida.
Mtumia wangu sena.
Ni vizho.
Haya, kwakala udzanena.
Kwa hivyo shauri takala pengine una here ga mashauri mairi. Nadima nikakupa ukauya ukahendadze, nikaza kumarigiza.
Mino nahendza gosini mahahu, lakini kwa sai mtumia, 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 vidze mtumia.
Hapana, nip'a, kani mahahu.
Be were ukagana kakugulire mwanangu unga.
Be kiriri he, ni shauri mwenga tu. Riri be ni shauri mwenga tu riri. Amba ni gana rino. Nikwambire, wende ukatafute, udze, udze unip'e gana, uye hatha go mahahu.
Haya, be ngoja nikupe vivi no ugana weri, weri nidze mboza kurya una mala nikape mwanangu naye akatsune.
Sikiza. Haya. Undauya, nakwambira mashauri mahahu tu h'akeye we. Ro ra mwisho, kala udzakwacha kwenda, hedu dze, ndzo na haha ndze nikwambire. Haya.
Haya, kavina ut'u we, kavina ut'u we, bamba ta, Kala go mashauri.
haya. Sikiza.
Sa unazo.
Sikiza. Riri gana riri. Amba ni gana mwenga rino.
Ndoro.
Ni dzahala riri. Shauri ra kwanza ndekwambira uwe. Unenda kibaruani uwe. Takuna ta ino hapo na magulu katafute ko.
Ni rondo, sina ta tikiti.
Udzasikira? Be mo ngirani zho unenda, mo ngirani. Unenda. Mo ngirani mumo.
Ngirani.
Unasikira?
Tototo sana, nakusikira.
Bone mut'u yoyosi. Unasikira? Ana chakurya cha kwakwe yadze kipanga. Arye. Iye amba ni chakwe.
Ni chakwe.
Be adza kukaribisha kwa moyo wa kwakwe wosini. Rya.
Ha?
Sisa ko wendako, rya.
Nirye.
Na radhi. Ala usivoye voye chakurya. Hedu dze. Hedu kenda nyang'anya mut'u chakurya. Mbai. Udzasikira mdzukulu wangu?
Nasikira tototo sana. Nasikira tototo sana.
Ni shauri ra kwanza riro.
La kwanza.
Riri gana ridzahendadze? Dzakwambadze?
Mashauri mahahu.
Hapana, dzakwambadze na shauri ra kwanza takahala?
Ni gana.
Be dzakwambadze shauri ra kwakwe?
Udzanamba kukala nikiona mut'u ana chakurya chake nikaribisha nirye.
Ehe. Ala usendedze? Usibafukire chakurya cha mut'u.
Nisinyang'anye
mut'u. Usinyang'anye, usivoye mut'u, lakini adza kusihi kwa rehema ya kwakwe moyoni.
Narisikira, Mana ridzakwenda na gana rangu ro shauri.
nasikira. Haya.
Ni haha riro.
Ino be, niri yake mimi, matulanga wiyo.
Haya.
Haya. Riri ni gana riri.
Ringine riro.
Unaona rino?
Gana ra hiri.
Ni gana amba rino. Riri gana ra hiri ni shauri ra hiri. Shauri ra hiri naamba hewe. Zho wendazho kahi za yo safari, undakwenda rero, undakwenda machero, lakini ukahi za mo safarini, unadima ukenda, ukafikira hat'u ukatsererwa. Kudzatswa.
Vizho amba, mana ni Kure pia unenda na magulu.
unasikira? Usikubali kulala no kanda kanda noni ya muho bule. Usikubali kulala kanda kanda ya muho. Unasikira? Hata baha udzalola hat'u kare here katsuluni. Unasikira? Ujibage hivi.
Mutemberere haho.
Hatu halamu.
Ulale.
Hatu halamu.
Unalala tototo raha ustarehe. Hata kuche jogoo rike wende na shauri hiyo. Unasikira?
Ndasikira toto sana.
Shauri ringahi?
Rahiri.
Zakwambadze?
Udzanamba kala undanambira mairi kwa sababu za kup'a magana mairi. Rahahu ni kurehere gana ringine.
Rino rahiri, rahiri ni hiro.
O rahiri udzamba nitsererwa ho hat'u mimi. Nisilale muho, ni kanda kanda za muho. Nilole hat'u halamu here katsuluni vivi. Nilale.
Ulale. Ndio. Haya, ni sawa sawa. Haya, kwa vizho gaga ni mashauri mairi udzogarihira gaga. Seze mwenga. Kala unaro ro gana, k'una. Uya ukatafute, nidze nikwambire rahahu. Kwa vizho, ninwi endani, mukathayarishe ro gana, nidze nikwambire o rahahu.
Sawa, dasikira.
Sawa sawa.
Dasikira.
Ala mimi sidima kumbira mashauri bule, pana, pana, pana.
Haya, ni sawa, dasikira.
Haya, ni sawa sawa.
Dasikira.
Haya.
Sawa, dasikira.
Harya wari na uguso e, kumatele mabongo e. Harya wari na uguso e, kumatele mabongo e.
Oh, wanangu, mko hapa?
Mjomba huyo.
Sasa mimi nitaondoka safari kidogo kwa ajili ya shughuli za kikazi. Kwa hiyo mjomba, naomba watunze mifugo. Sitaki malalamishi kwa majirani dhidi ya uharibifu wa mifugo. Hakikisha mifugo mnawatunza vizuri mpaka nitakaporudi. Alafu kuhusu hesabu za maziwa, nataka mniwekee. Nikirudi mtanipa, sawa?
Usijali mjomba.
Najua dadi, Kaini atanechali zote za hapa ndani.
Acha mdomo wewe, unaongea nini sasa? Nitakuachia kazi zipi? Wewe tulia bwana, halafu wewe heshima wewe. Unajui mjomba wako mimi? Wewe. Bwana una kelele, ati nitakuachia kazi. Kazi zipi nitakuachia? Halafu wewe uniheshimu wewe. Au acha mdomo mdomo hapa. Ala.
Hapana. Naomba mkae na maelewano. Sawa, wanangu? Mkae na maelewano, sawa?
Mdomo mdomo bwana, kaa na heshima wewe.
Wewe kaeni wewe.
Sasa mjomba, safari njema.
Haya.
Safari njema dadi.
Haya.
Matulanga. Mtumia wangu, haya. Ula mukadzi kieri.
Ambola. Hanan.
Mbola.
Ndo vidzo. Haya, habari za kwako?
Mbidzo. Manyao.
Zisike sike kare haho kare we.
Haya.
Vivi be si vizho bai.
Vikara mutumia.
Hai.
Vivi be dzadzitayarisha kamare. K'ona be tha vino dzavalo ya sikukuu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Nakona, nakona udzadenya.
Dzazidenya tototo sana na ura huno zha tu, lakini nataka gule usha kuko. Fika kuko vivi be namala nende.
Ndiyo, vivi.
Dzire kwa kirio kilagane cha ushauri wa haho. Tha ngoja nikup'e kare, nimudzarikopa ili nidze nipate ushauri. Maneno muhimu zhomu.
Oh.
Haya, tiri.
Haya. Unaona vino? Udzakamilisha be vivi. Masikira. Nafikiri nakwambira mashauri mangahi?
Mairi.
Vivi. Seze?
Mwenga.
Seze mwenga. Unaona? Vikara riro ra mwisho. Namala nikwambire mudzukulu wangu. Kukala. Ani yuno.
Labda mtu muhimu sana.
Halo.
Na ateja anji Matulanga we.
Ni at'u a kazi ao. Acho niapigire pigire. Haya, vikara. Riri gana riri.
Uzakamilisha shauri rahahu. Na shauri ro rahahu ni kwamba unasikira?
Nakusikiza tototo sana.
Ukifika kuko kibaruani. Unasikira amba?
Nasikira.
Ukifika kuko kibaruani kuko. Atumandane na kuno, atumane na gano, atumane na gano. Lakini jambo ambaro kari kuhusu bule usirangirire.
Mimi
jambo ambaro kari kuhusu, maneno ambago kaga kuhusu, mashauri ambago hata kaga kuhusu sigako, usigangirire bule uwe gariche visho. Kwa sababu ndimoke ndaona kuko kuna atuma na sosana kuno na kuno ambago takureherwe ni gago, ukaanza kugangirira ni gako
gangu bule.
Be jambo ambaro kari kuhusu kabisa usirangirire. Unasikira?
Gawazi.
Kenza gago mashauri mahahu ambago gago nakwambira. Nize kwambira gago. Ra kwanza, ra hiri, no ra hahu. Gangize manani ganda kusaidia maisha gakwako.
Gahaha kamare ha.
Unasikira?
Gahaha.
Vivi. Na mala nikwambe kukala. Na mala. Nikupe nikuvoyere. Ha. Unasikira? Nipa mukono. Enda salama salameni. Unasikira?
Nashukuru.
Visiki na mia vikale noni kanda kanda.
Kanda kanda.
Unasikira? Wende tototo ukafanikiwe. Ni karakara? Haya.
Ama ni magana gana. Ama nitakupa magana gana. Siku hiyo ndakala ni mahali.
Ni visho uzafanikiwa.
Na mahali.
Usigasahau gaga. Unasikira?
Makugasahau. Tupiga hira kugasahau.
Haya, enda mzima.
Inopita na hauka kare.
Enda mzima.
Nashukuru shomo. Nashukuru.
Kabisa enda mzima.
Haya, ngoja hebu nikwache kushoga shoga maana jua hili hapo. Naona nakata fika bala hiyo.
Ni visho.
Ngoja nikwache kunenda.
Haya, enda tototo. Enda toto salama salameni. Ehe. Beyo ndio ino beyo.
Habari ya saizi?
Ni nzuri.
Unaonekana pia wewe unasafiri bwana.
Yeah, nasafiri. Yeah.
Pia mimi nilikuwa nasafiri naenda Kaloleni. Naenda kutafuta kibarua Kaloleni. Dogo ninasafiri safiri nikitumia mguu. Naona safari yangu itanilazimu kama siku 3. Na kuna kuchoka na kupumzika njiani.
Leo unaenda huko pia?
Mimi naenda huko Kaloleni.
Basi imekuwa vizuri. Imekuwa wawili, manake pia mimi nilikuwa naelekea huko.
Wewe unaelekea Kaloleni pia?
Mimi naitwa Shaba. Sijui na wewe mwenzangu.
Mimi naitwa Makazi. Natokea mtaa wa pili katika kijiji cha Golomoka. Nafikiria bosi wangu, si kama wewe unaenda huko na mimi naenda huko, tungeenda sote kwa mguu bosi wangu.
Hiyo haiwezekani. Wewe unajua Kaloleni vile ni mbali wewe. Mimi nakushangaa sana kwanza vile unasema unaenda Kaloleni na vile ulivyo.
Bosi wangu, naomba tu nyinyi.
Usijali. Nimepigia dereva wangu anifuate, lakini sasa naona dereva wangu pia namkosa kwa simu. Sijui amepata na tatizo gani, lakini wewe twende tuongozane. Pengine nikimpata kwa njia atakuja atatuchukua. Usijali.
Ni bora tuende.
Usijali.
Marafiki bana wanapatana hivi. Ni bora tuanze tu kuongozana kwa mguu.
Najua mambo ya mitandao pia ndio hivyo. Mara network inakuja inakata ndio hivyo, lakini sasa akishapatikana wewe usijali, tutaongozana wote mpaka huko, hata usijali.
Sawa sawa. Sawa sawa, naomba tu ujaribu kutembea kama sisi. Ujue kama ni vipi.
Unajua sasa kwa watu Unajua sana.
Sisi unajua kama ni vipi?
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Makazi.
Ndugu yangu mimi naitwa Shaba ndugu yangu. Lakini kutembea, yani umetoka huko unaenda Kaloleni?
Naenda Kaloleni.
Na unatembea mguu. Umenishangaza sana.
Mimi nimeamua bana. Unajua kule kwetu kijijini hakuna kazi. Sasa nimeamua tu kutafuta tafuta kazi, at least nikapate kazi, watoto wangu niwalishe vile.
Usijali, manake kwenye maisha lazima tujukumike. Hali ni ngumu kiuchumi ni kweli, lakini pia katika masuala ya kujukumika ni sehemu moja ya mwanadamu.
Ndio hivyo.
Manake hata Biblia linatuambia asiyefanya kazi Na asile. Biblia inatuambia hivyo. Kwa hiyo tunajipatia wakati mwingine ni lazima tung'ang'ane ili tukaweze kupata. Lazima tung'ang'ane ili tuweze kutia mlo kinywani.
Afrika ngoma, Afrika ngoma, Afrika ngoma. Afrika ngoma, Afrika ngoma, Afrika ngoma. Ngoma zetu Afrika, ngoma zetu ni nzuri. Ngoma zetu Afrika, ngoma zetu ni nzuri. Mila yetu Afrika.
Rafiki yangu, mimi nimechoka sana. Yaani kusema kweli naona tutafute mahali tukae, tupumzike, kisha tulale. Kesho tuendelee na safari. Alafu kesho ndio tumetoka kwa hii barabara. Nitampigia yule dereva wangu, hata nikimkosa gari huwa zinapita. Lakini gari inayopita huku ni moja. Nimepita asubuhi mpaka jioni narudi. Kwa hiyo hata tukikosa dereva wangu pia still bado tutapata gari. Lakini kuhusu masuala ya transport usijali. Najua umechoka vya kutosha. Mimi mwenyewe nimetembea tu kwa sababu yako, lakini nimechoka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
pia mimi uchovu umenizidi. Naona heri tu tutafute mahali tulale. Alafu kesho tunaendelea na safari.
Sawa kabisa. Manake
ni heri tuingie na hapa tuangalie mahali tulale.
mimi hata
Sawa sawa. Usijali.
Mila yetu yapendeza, mila yetu Afrika, mila yetu ya dhahabu.
Hapa tulia boss, wacha nikwambie tulale kwanza. Tulale nzuri hapa. Ogopa kwa sababu ya hizi zitakuwa kama godoro naona.
mambo.
Hizi nyasi zitakuwa kama godoro.
Niliogopa kazi ya wanajeshi kwa sababu ya kulala msituni. Lakini leo naona imebidi, lakini sisi wote wanaume. Rafiki yangu.
Safari ni ndefu jue. Safari ni ndefu na bado tunaendelea na mwendo. Mimi nafikiria tungeenda angalia mahali peupe kidogo tukalala pale. Kwa sababu hapa nadhani si mahali salama kabisa kwa kulala sisi. Boss, tungeendelea tukaenda mahali peupe hivi tukaenda kuangalia mahali tukalala.
Hapana. Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mahali ambapo kuko open. Sasa hata mnyama akipita hivi anakuona. Sana kula kiurahisi. Alafu usitoshe, huku ni msituni. Hukujui. Unaweza pita hata vibaka wakatuibia. Uone hiyo ni hatari.
Kweli hiyo ni hatari.
Kwa hiyo unaona hapa ni msituni.
Lakini
Tuko safe. Kama kuna vibaka hawezi tuona. Na kama hata kuna wanyama, unajua mnyama hawezi pita na hapa. Unajua kama mnyama anafanya mawindo yake, lazima atapita na kule kweupe kweupe kule. Ili angalie kama kuna swara vile anapita anamuona kiurahisi. Sasa huko ataona swara gani anapita?
Wewe na shida unapiga stori za wanyama na wakati unaishi mjini.
Unajua mwindaji.
Sisi ndio tunapiga stori za unaishi kule vijijini.
Sasa unajua mimi huwa zamani nilikuwa nikipigiwa sana hizo hadithi na kina mababu.
Wewe ni hadithi. Sasa tulale bwana.
Sikubali kulala kanda kanda ya muho. Unasikira? Hata baha udzalola hat'u kare here katsuluni. Unasikira? Undibage hivi mutemberere haho.
Hatu halamu.
Ulale.
Hatu halamu.
Unalala t'ot'ot'o raha ustarehe. Hata kuche jogoo rike wende na shughuli hizo. Unasikira?
Ndasikira toto sana.
Kuna nini ndugu yangu? Inaonekana ni chizi mtu wangu. Mwenyewe anaonekana kama chizi mwenyewe. Hana kitu. Hana kitu huyu jamaa. Ngoja. Mwenyewe hata anatoa harufu mbaya kweli kweli. Achana nalo, inakuwa kama chizi. Twende zetu mwanangu.
Twende huko mbele.
Haja dedi huyo.
Ndika hapo.
Shika. Oya. Toyota ameenda wapi? Atakuwa ameliwa na wanyama pori ama hata imeendaje? Ama awe amebebwa na vibaka? No, no, no. Can't be this. What? Huyu jamaa atakuwa ni mwizi. Hata simu amebeba. Salala. Ai. Shit. Kweli. Nitafanyia mtu wema. Tena mwangalie pengine. Wapi ndugu yangu jamani? Kwa watu. Sijui kama atakuwa amebebwa na vibaka ama ni mwizi amepotea na vitu zangu. Lakini sawa. Makazi. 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 Makazi.
Makazi. We, Makazi. Wapi stakabadhi zangu wapi? Wapi? Wapi simu? Stakabadhi zangu ziko wapi? Makazi. Makazi. Wapi? Stakabadhi zangu ziko wapi? Umetoka nazo?
Stakabadhi gani boss?
Simu, stakabadhi, dokumenti zote, hata kadi ya benki pia zimeenda, ziko wapi?
Kaa basi boss hapa. No, kaa basi boss hapa.
Ai, salame. Umeziweka vizuri ama imeendaje? Vipi, mbona umeondoka pale?
Boss. Mimi sijabeba stakabadhi zako.
What?
Kabisa. Mimi nimekwambia boss tuondoke pale. Kwa sababu mimi nimefuata ushauri wa babu yangu. Nilivyokuwa nakuja huku akanipatia ushauri, akanambia usiwahi chelewa na kulala mahali msituni, lala mahali peupe. Boss, unakumbuka nimekwambia pale?
Sasa ungeniambia ndugu yangu, ungeniambia. Sasa safari naenda, sasa naenda kufuata nini? Naenda kufuata nini?
Boss.
Safari imekufa. Safari imekufa. Na vile nimechoka na safari imekufa.
Nimekwambia boss. Tulia boss, tulia, tulia. Tulia. Nimekwambia pale tulale mahali peupe. Boss ukanipinga. Na mimi kweli sipendi kushindana. Nikabidi mimi nikaondoka baadaye nikajalala mahali peupe hapa.
Bora basi ningefuata ushauri wako.
Angalia
Ina maana huku kunakuwa na vibaka. Na saa hii hata sijui ni saa ngapi ndugu yangu.
nimeibiwa.
Hata simu imeenda, sijui hata simu saa ngapi. Itabidi tulale tu. Tukisikia kama hata sijui kama kuna boma karibu, kama tunaweza sikia jogoo akiwika, lakini asubuhi tutaangalia vile tutafanya. Halafu sasa mimi stakabadhi zangu zote zimeenda. Simu imebeba vitu vikubwa sana vya kazi. Saa hii ni kusema kweli siwezi endelea na safari. Itabidi mimi kesho asubuhi niangalie means nirudi nyumbani.
Sawa. Kiupande wangu mimi naona ni heri niendelee na safari, kwa sababu mimi ninaenda kutafuta kibarua mjini kama nilivyokueleza awali. Mwanangu anateseka sana. Nimepanga kuenda kibarua mjini ili nikamtafutie mwanangu. Sasa mimi itabidi niendelee na safari boss.
Lakini niko na wazo.
Wazo gani boss?
Wewe unaenda mjini kutafuta kazi?
Ndio.
Usijali. Itabidi mimi kesho tuongozane mpaka nyumbani kwangu.
Sasa kwenda nyumbani kwako boss?
Usijali, mimi nitakupa kazi. Tena kwa mshahara mkubwa sana.
Utanipatia kazi?
Wewe umekuwa kama ndugu yangu, umekuwa kama rafiki.
Nitashukuru sana.
Lazima nikusaidie. Lazima nikusaidie.
Ni kazi ndo natafuta.
Kwa hiyo kesho asubuhi tutaondoka wote, tutaongozana na mimi twende nyumbani kwangu. Alafu mimi nitakupa kazi. Achana na hawa wahuni. Simu si chochote. Mimi kesho masuala ya simu hizo dokumenti tu nitashughulikia, lakini bora tu uzuri ameniachia mkoba ni sawa pia, nitabeba, lakini kesho rudi nyumbani nitashughulikia masuala, alafu hakuna shida.
Nitashukuru sana boss.
Kila kitu kitaenda sawa.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana. Na pia nashukuru Mungu kupata rafiki mwema kama wewe.
Tena au sijali, unajua kila kitu kinakuwa na sababu zake. Naamini kabisa maisha yako yatabadilika. Na pia familia yako pia itabadilika.
Nitashukuru sana. Mungu akulinde. Usiku umekuwa mkubwa sasa boss.
Sasa hata sina wasiwasi, tunaweza tukalala tu hapa. Manake hakuna chochote kinaweza kikaibiwa.
Hapa pako salama. Hapa pako salama.
Kwa hiyo hapa tunaweza tukakaa. Hata wakiiba mkoba ni waibe. Tutaenda kununua, hakuna shida.
Sasa boss, saa hii ni usiku sana. Naomba tulale, kesho turauke na twende huko kwako nikapata hicho kibarua.
Afrika ngoma, Afrika ngoma, Afrika ngoma si. Afrika ngoma, Afrika ngoma, Afrika Ngoma zetu Afrika, ngoma zetu ni nzuri, ngoma zetu Afrika, ngoma zetu ni nzuri, mila yetu Afrika, mila yetu yapendeza.
Kali pia mimi yangu.
Huru. Jisikie tu kama uko nyumbani yani.
Ha?
Hodi. Wenyewe.
Hii nyumba kama meli.
Mazuri yanaisha.
Nyumba unajenga.
Hi Dad.
Karibu.
Karibu sana.
Ambia dada. Uko vizuri?
Salama.
Nyumba kama meli.
Karibu. Chukua mkoba wa mgeni. Karibu nyumbani. Feel free.
Mjomba huyo.
Mjomba.
Habari yako bwana?
Nzuri sana.
Salama sana. Habari ya safari huko?
Nzuri tu. Safi sana. Vipi?
Umesafiri salama?
Mimi nashukuru. Alhamdulillah, Mungu ametusaidia. Tumefika salama kabisa. Mjomba.
Mjomba asemaje mjomba?
Hebu nenda uchukue nani? Niletee kinywaji kwa ajili ya mgeni. Alafu chukua mkoba uweke vizuri huko.
Oh. Okay. Lakini si nini yoyote, kinywaji yoyote ama?
Amletee kinywaji mgeni. Vipi Karabu? Leo umepeleka maziwa kwa kina Amani?
Daddy. Time tu mimi nikwambie ukweli. Kain hakukamua maziwa leo. Wanunuaji wamekuja mpaka hapa wanarudi na pesa zao.
Sasa yes.
Mjomba. Sasa samahani sana sababu leo asubuhi ile asubuhi ilikuwa kama kumetokea nini sasa ile glass zikaanguka zikavunjika zote. So itabidi mtumie hizi vikombe.
Hakuna shida. Hakuna shida, hakuna shida.
Sijali.
Karibu, karibu.
Asante, asante.
Karibu.
Asante.
Jisikie uko huru, hapa ndo nyumbani, jisikie uko huru kabisa.
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana Bwana Shaba kwa sababu inaonekana kabisa siku njema inaonekana asubuhi.
Jisikie upo huru. Unajua sasa wewe umekuwa kama rafiki yangu. Yaani ni kama tumepatana tu, unajua vitu zingine kama ni sababu za Mungu, hatuwezi ongea sana. Unajua Mungu akipanga kitu hatuwezi jua imetokea tokeaje, lakini ina happen.
Mjomba.
Yes.
Hii stari hapo.
Haya, naweza chukua kiasi kidogo. Alafu mjomba. Makazi. Huyu ni mwanangu. Ni mtoto wangu. Anaitwa Karabu. Alafu huyu ni ankoli. Ni mjomba.
Mjomba mimi.
Mjomba huyu.
Mjomba wake.
Anaitwa Anaitwa Kain.
Kain.
Ana vituko ila ukikaa hapo utamzoea.
Kai.
Anaitwa Kain.
Anaitwa Kai.
Kain.
Anaitwa Kain. Kain.
Kain.
Kain.
Jina langu utaja vizuri. Kain. Si Kaini, Kain.
Anaitwa Kain. Ana vituko lakini utamzoea.
Sio yule wa Biblia.
Alafu Kain na Karabu, huyu anaitwa Makazi. Anaitwa Makazi.
Makazi.
Ni rafiki yangu.
Makazi.
Makasi.
Anaitwa Makazi.
Karibu sana, karibu sana.
Ni mgeni wetu, tutakuwa na yeye hapa na atakuwa mfanyakazi wetu
Mchwa.
Hapa.
hapa. Tutakuwa na yeye hapa. Kwa hiyo ninachohitaji ni ushirikiano, mpe ushirikiano wa kutosha.
Mjomba hapo hata usiwe na shida kabisa.
Sawa sawa. Makazi, jisikie upo huru. Karibu nyumbani, hapa ndo nyumbani.
Na hii kitu iko tamu, inaonekana kama ni ya maembe ama ni machungwa hivi.
Tamu kweli kweli.
Iko tamu.
Utazoea tu.
Jisikie huru, jipige kabisa.
Hiyo sasa ndio maisha ya hapa. Makula vitu vitamu, hiyo ndio maisha ya hapa ya.
Naona mna nyumba kama meli.
Hizi ni mambo za ni kidogo tu, ni kakitu tu kadogo, lakini na plani kuongeza kidogo, manake kuna vitu na plan nataka nije niongeze kidogo huku, alafu ikuwa vizuri pia niinue juu ikuwe kama gorofa.
Naona hela zipo hapa. Unaona mimi natamani hata kama ni kadogo hivi, kama haka kameza nitengeze mabati.
Usijali kwa sababu
Daddy, atafanya kazi gani huyu?
huyu usijali, wewe tulia tu. Sasa naona unapata kuinua tumbo kidogo. Sasa Makazi, Kuja nikuonyeshe sehemu yako ya kazi.
Sasa.
Nikuonyeshe kazi utakayofanya. Uwe na sisi hapa.
Na mjomba. Wewe basi aisha ni makazi kweli huyu.
Huyu ni mchapa kazi sana. Watu wa vijijini hao.
Au sio?
Unajua watu wa vijijini kama mjini hao.
Anaonekana huyo. Naona hata viatu.
Utakuwa kuwachunga malisho, usijali, manake najua wewe ni mgeni lakini unaona huku hakuna shamba la mtu karibu. Kwa hiyo ukiwatoa peleke side za huku hakuna shamba la mtu. Kwa hivyo unaweza wachunga bila shida kabisa. Kuhusu mambo ya maji, kuna maziwa makubwa makubwa sana hii side ya huku.
Kabisa.
Kadri unavyochunga tu utaona kuna maziwa makubwa makubwa, kwa hivyo utaenda watakunywa maji vizuri, tena maji safi kabisa. Maziwa yetu huku basi mvua inanyesha, maziwa ni yale makubwa makubwa. Kwanza uchunge kama unawanyesha, sababu kuna mambo wakati mwingine. Kwa hivyo uchunge. Lakini hakuna shida, usijali, hawana effect yoyote.
Mjomba.
Wasemaje sasa?
Unajua mfanyakazi ambaye ameletwa na huyu baba.
Ile jamaa hata nitaira hii.
Taira.
Halijui kitu kabisa. Yaani mtu mwenyewe mchafu. Umeona vile viatu? Vile viatu vya wale jamaa ambao yule jamaa kitambo animal ndio alikuwa anavaa vile viatu. Cheki tayari lile trouser lake huko limpasuka. Fanya kazi gani yule, atafanya kazi gani hapo? Yeye mwenyewe shauri jamaa anamili sana msosi. Kule hamna kitu na lakini si niko hapa. Hii nyumba ataiona moto hii.
Nakuamini. Nakuamini sana.
Nashukuru boss kwa sababu umenipatia kazi. Huku kuchunga mimi nitafanya bidii zangu zote. Nitahakikisha ng'ombe wako wanashiba vizuri sana sana. Wanakunywa maji, nahakikisha maziwa kama sasa hivi wanatoa kama lita 10. Nahakikisha wanatoa lita 25.
Safi sana. Vijana wa kule kijijini ulikoniambia nawaamini sana. Najua ni wachapa kazi mno kweli kweli na nawaamini sana. Kwa hivyo
Ndio maana naitwa Makazi bosi wangu. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
nadhani hawajakupa hilo jina bure.
Kwetu kijijini nimetoka niko na shida bana. Niko na shida.
Sijali shida zako sasa nimezifikia hapa. Mimi sasa nimekuchukua tu kama rafiki yangu.
Nitashukuru sana.
Nimekuchukua kama rafiki yangu na kiukweli yani nimekukubali sana na nimejisikia sana kukusaidia yani.
Sawa sawa bosi. Sawa, nashukuru bosi kwa hiyo kazi ambayo.
Yaani huyu mjomba pia naye amechemsha ile kwamba aleta watu mtu ambaye hata hajasoma. Kwa hiyo
Angalia miguu yake basi vile ilivyo.
yaani mjomba hapa amechemsha.
Meli nyumba.
We hivyo viatu acha hapo viatu, hapo ingine viatu. Mbona kama shamba dogo. Kaa viatu hapo. Mwingine viatu huku sio kwenu. Si ungeingia na viatu tu hapo. Angalia kaa pale. Hivi vitu sasa kwa kama kaa hapo.
Basi mtie juice.
Juice ya nini nawe sasa? Chana huyu. Sasa amekunywa huyu.
Tumchukulie juice.
Amekunywa.
Unalia mjomba, dadi hajapata sisi tunakuja peke yetu tumwekee juice huyu. Ataanza kuongea sema dadi.
Haya mletee juisi ya harishi. Na natoka hapa nilikuwa kunywa juice. Tunaona kuna juice tayari. Hii mgeni hapati. Shika. Tumekuja hapa umekuja ufanye kazi, si ule. Hukuja kula. Nasikia dogo. Ndio kaini. Ukisikia kaini basi kaini ndo mimi.
Moja moja basi mjomba.
Hiyo inakutosha.
Afrika ngoma, Afrika ngoma, Afrika ngoma, Afrika ngoma, Afrika ngoma.
Mjomba. Yaani huyu jamaa ana haya kweli, na tunampa chakula lakini jamaa ana haya.
Kai ni mwenyewe.
Kwa nilikwambia nikuongeze. Lakini jamaa huyu jamaa anasijana sijua ana haya kweli hapa.
Unajua siku zote
Mjomba, hakuna mpana nzima.
Ngoja kuongeze hapa. Lakini je, wewe ukiwapa feel at home bana. Si ukae hapa basi una haya haya kweli hapa.
hapa jisikie uko huru. Hawa jamaa hapa basi, hawa jamaa ukiwazoea, yani ni watu wazuri sana.
Shika hapa. Yaani huyu jamaa sijui ana haya ama nini. Wewe kula.
Wewe Kaini, wewe Kaini, kaa hapo.
Wewe kula bana.
Wewe kaa.
Huyu jamaa sijui Hii ni nini bana?
Achaneni naye, atazoea.
Hapa feel kwa nyumbani hapa.
Makazi.
Ama semaje?
Feel free, jisikie uko huru kabisa, jisikie uko home.
No boss. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hawa vijana utawazoea.
Sawa boss.
Utawazoea tu, utawazoea. Ni wazuri sana, utawazoea. Jisikie tu uko huru, sawa?
Sawa boss.
Feel free. Haya.
Ngoma zetu Afrika, ngoma zetu ni nzuri, ngoma zetu Afrika,
Kula kula. Kula. Mjomba.
Yetu Afrika.
Wewe Kai.
Wow.
Nini mbaya?
Ah, ni huyu jamaa hapa ya
Wewe Kaini, wewe Kaini wewe.
Ha?
Tulia.
Au sio?
Najua wewe ni mtu wa nani sana wewe.
Huyu jamaa wako
sasa. Makazi.
Naam boss.
Sasa mimi naanza safari yangu mpya. Naanza safari yangu mpya, kwa hiyo Karabu na Kaini, naomba mhakikishe mgeni anapata chakula vizuri.
Haya, sijali.
Alafu nitamuonyesha chumba chake cha malazi. Sawa?
Sawa.
Alafu mpe ushirikiano. Sawa?
Hapo kwa ushirikiano wa mjomba hapo usijali hapo.
Najua mgeni lazima atakuwa na ile, lakini feel free, jisikie uko huru kabisa. Sana vijana wazuri sana.
Nimemwambia huyu lakini sana haya.
Na hawa ndio vijana niko nao hapa, kwa hiyo.
Unaona hata hizi nilikuwa nimempa mbili anarudisha moja asema hamalizi.
Ah, hapo nafaa ukule.
Ah, huyu jamaa huyu ananishangaza mimi.
Wakikupa chakula unakula, sawa?
Kula kabisa.
Na mpe chakula cha kutosha. Sawa?
Asijali, hapa chakula ashibe.
Tena kile kizuri.
Asijali.
Haya.
Sasa bosi, safari njema.
Sasa wewe nitarudi tu. Sijali, karibuni nitarudi. Kwa hiyo
Ah bosi, fanikiwa vizuri. Mimi niko kwenye email yako.
haya, sawa sawa. Ah, hii nitakuja kuifanyia makamzi sana.
Sana email Chekesha sana, nachekesha sana.
Sijali, hata utajenga kubwa zaidi ya hii.
Sasa bosi.
Sawa dadi.
Bora tu uwe na imani.
Haya bosi.
Sasa mjomba, safari njema mjomba.
Haya haya.
Ah, salama.
Afrika ngoma, Afrika ngoma. Ngoma zetu Afrika, ngoma zetu ni nzuri, ngoma zetu Afrika, ngoma zetu ni nzuri,
Karamu. Karamu.
Mjomba.
mila yetu Afrika, mila yetu.
Njoo mara moja. Huyu nini yako wapi huyu Makazi?
Ah, ndani kwa nje nafanya usafi.
Muite mara moja huko. Wewe sijakwambia ukae, nimekuita, sijakwambia uje uketi hapa. Sawa? Na sasa mbona wewe uko hapa, nyumba haina maji, mitungi mitupu. Wewe uje hapa kufanya nini? Sasa wewe umekaa nje hapa ndani hamna maji. Sasa yani ulikuja hapa kufanya nini? Si ufanye nini? Kazi hapa. Mbona mitungi kwa hapa haina maji?
Sio kazi yangu. Kazi yangu nilionyeshwa ni kuchunga ng'ombe, sio kuchota maji.
Asema nini wewe? Eti sio kazi yako.
Si kazi yangu mimi hiyo.
Waoga mchanga wewe? Wanywa mchanga? Hebu chukua mtungi haraka huko. Asikia, na usicheze.
Bro, si vizuri hivyo, si vizuri.
Wewe nawe mfuate mpuzi pumbavu wewe, mfuate wewe mjinga mwenzako, mpuzi mwenzako mkachote maji. Hapa naondoka nikirudi hapa kwa wewe mitungi imejaa maji hapa. Sasa kujenga sawa? Tropical wewe. Nimesema hapa naondoka nikirudi hapa kikuwe mitungi iko na maji. Nirudi hapa mwe hakuna maji. Makazi. Makazi.
Naam Kaini.
Hebu njoo mara moja.
Unanitaita, tunasema kuna nini?
Ona. Ona Makazi. Songea na wewe. Ona, enda kibandani kwa Omar. Uende hapo utapewa nini hapo pesa zangu niliziacha hapo.
Hata sijapumzika.
Sasa
Nimetoka maji sasa naenda tayari.
angalia wewe boya, wewe. Enda uchukue hizo pesa ukija hapa ndo utapumzika moja kwa moja. Sawa?
Twende sote mjomba.
Bwana
Wewe sio nini wewe kaa hapa achana wewe. Na uondoke sasa hivi hapa.
unanionea, si vizuri.
Uniona nani sasa wewe kwa ile komboza aliwe ni nani?
Nilikuja kazi hapo, nilikuja kunitumikia.
Nenda huko nichukue hizo pesa zangu kwa Omar sasa hivi na nataka sasa hivi hapa na uende ukazani. Sawa? Tuko hapa tuna lolote. Wewe tafadhali ungezaliwa mashuzi ungepollute air wewe. Harakisha basi. Mi hapa acha nikajipumzishe. Mtu yote akija nitafuta utamwambia amedozi hapo ndani poa.
Sawa bro, hata mimi niko hapa hapa naangalia hivi vifoto hapa.
Ya kuchoka sana.
Mbona hiyo makazi zinakawia sana hiyo makazi? Huyu mjomba simwamini mjomba. Huyu bro, acha nimfuate.
Mwanangu. Oya, poa, sema mwenyewe. Fresh kabisa yani.
Eh baba.
Aya, vize mambo kasikuli ganoga kihizho.
Katoto.
Otototo.
Eh.
Bembona mwanangu wakuza kapindi gonya fikara unambira kala bekishe kuku baba napata vivi na vivi na unelezere amba nikire nikana furaha amba nami.
Ah baba.
Eh?
Walimu chiri kutengeza tengeza kuna chiri kundikandika yani. Kafudza kashiro majibu bule.
Oh.
Eh.
Ah, na bena sabu kala ben utengeze sho pata majibu hano hao karebe vizho.
Ah machiri kudzaza dzaza.
Ah, mtototo piga bidii mwanangu maana ebo kazini ya kutsima matali uguze uhege udzora. Simbe mano vitsiki virahu uguze makala ni kazi khomu sana.
Kara naelewa baba.
Ng'ang'ana ng'ang'ana uking'ang'ana he ndonda kana pata nguvu mbidzo ta mimi nami udzafika namba baba he zapata maksi gaga nasikira raha kabisa moyo bunda kala tsi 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 kabisa. Kwa vicho ng'ang'ana kamare kuko mambo gakukala be uhale pesa haha bondo katoa nara kwatoa nara wakazalangu kuryahu senzi kamare bevisho senzi kamare mana mimi datsoka zhomu nawe ta nanzo marigize kila kitu kamare kuko college kuko doambe kala baba vipi tapata kibarua na mibete jiriwonye kamare ba kwa visho piga bidii mwanangu.
Sawa baba. Sawa baba.
Piga bidii piga.
Msuba kwa fresh msuba huu.
Poa kabisa.
Wahuni hawa. Wanaambiaje?
Safi
Rudi.
Poa vipi?
unasemaje mwana?
Fresh kabisa hapa.
Karibu sana mtu wangu.
Karibu.
Tusongani mketi hapo.
Karibu mwana.
Basi hapa yani tumsafishe safishe kiasi hapa. Mwaka nyinyi hapa.
Usiwaze, karibu.
Oh ya.
Usiwaze mwanangu, karibu. Karibu mtu wangu. Vipi?
Yani unaona leo mmetulia, yani kila mmoja ametula fegi yake hapo mwala raha kweli.
Lakini bro, si kawaida yako kujanga hizi, leo nashangaa.
Ndio hivyo mwana.
Mchongo ndo umenileta huku.
Pesa yako ndio itamaliza mchango wako je.
Jamaa pale ninapoishi mimi Kuko na yule mjomba yule.
Oya.
Sema mwenyewe ndugu yangu.
Analeta jamaa pale sube sube, sijui ni taira, sijui nini. Livivu kweli ya ndo jamaa. Hafanyi kazi afu pale mwisho wa mwezi hivi analipa.
Nyamara saka mara siku mare baita mnyamara ficho kare baita kafalo kitu sino.
Kuhusu nani kuelewa?
Kwa siku uliamba.
Ha?
Kwa siku uliamba kwa majibu.
Kumajibu. Machero matengeza tengeza alimu fundamrehera makigonya.
Kuko na.
Eh.
Sawa sawa bai kale chomanda kalama zako nyani karakara lakini habara kuvura nyusi alimu niricheni mbai.
Eh.
Mana ye benini be muhaha be amene kuko akazini.
Sawa sawa.
Fikira ya akazini na mihaha na mibehala kwangu ni iriyo mjumna yona kare. Kwa vicho bene mungangane kungangana zhomu chenye kamare kushoma ndo kwenye kwenye kamare.
Haya sawa.
Rira baba undapata kwa majibu.
Mtoto na mvoyera mzukulu wangu ni yuyu wa mwanangu. Mungangane mungangane kushoma. Elimu bendo yenye. Kuna bora elimu na elimu bora.
Livivu kweli ya ndo jamaa. Hafanyi kazi afu pale mwisho wa mwezi hivi analipwa.
Sasa watakaje?
Sasa mimi wewe jamaa nataka mmalize. Muwe akufe kuu kabisa kabisa. Mimi nataka sasa nife kusikia habari za nini? Za msiba. Sijui kama masemaji na nayo dili jamaa.
Kwa hiyo watakaje?
Tumchape ahame au tumalizane naye?
Mimi chenye nataka huyo jamaa mumuue akufe kuu, mmalizane kabisa. Na hiyo itakuwa rahisi sababu gani? Mimi ile mida ya saa 9 nitamtuma nini kwa duka. Atapitia njia fulani njia fulani. Hiyo njia pia nitamuonyesha. Nyinyi hiyo saa hiyo mkiona kijana yoyote tu, jueni ni huyo uweni akufe. Nataka kusikia habari za msiba.
Mambo madogo hayo mwanangu. Mambo madogo hayo, lete pesa tumalize naye kabisa tumuue.
Hizo stori za pesa hata nyinyi wenyewe najua mnajua. Hapa kwangu pesa si shida. Pesa hapa ni matumizi, matumizi kama haya ndo. Sasa nyinyi nataka mfanye hivi, mimi nataka nipe deposit.
Au sio?
Alafu mkimaliza kazi mimi nayapiga ile nyingine itakobaki mimi ndo namwangukishia, au sio jamaa?
Yo fuli mwana.
Au sio?
Yo fuli kabisa ndugu yangu.
Kwa mwanangu.
Kama msiwaze na stori za pesa. Mimi hapa na kupa paka pochi. Mkubwa wenu nani hapa?
Asante sana bwaga kwa huyo ndugu yangu.
Hiyo iko na deposit 50,000.
Amina.
Mkimaliza kazi na najombagiza ile 50,000 nyingine. So jamaa msiniangushe. Sawa? Zikifika hizo saa nyika nika rada, mkiona kijana yoyote chinja mtu poa.
Tita.
So jamaa nini basi mchongo niwe jamaa. Sasa msichemshie jamaa full.
Shwari ndugu yangu mwanangu.
Poa.
Fresh.
Nakuhakikishia mimi.
Hamanyikane kala hana shomi.
Sawa sawa.
Kabisa. Ndani bidii ndani bidii. Kazi beni zizi ambazo zipatikana bule.
Enye hano. Enye.
Enye.
Ndasindaje?
Sinda.
Eh.
Bana. Hizo. Haya. Karibuni karibuni.
Nambo. Ikara. Za gwira kagira hariyaho.
Aha.
Na mala dukani haumari.
Dukani haumari.
Lakini nikadzona matano haho nikambola na umuzi na mibeku kuni mujeni mujeni vinoro duka ra umali na bara hiyo kuno.
Duka ra umari. Bata siku rebule. Siku ni hei hei hata mala kuko kare.
Nanye nanye sabenende na
Manza bola kuko fikara jenye kare madza kwenda hala munyu kuriyahu. Fikara jenye.
Vikara ukagira ni nkaka
Bamba kelesi kwanza amba hano. Kelesi kelesi kelesi.
Vekisha uri nenda kwa dukani.
Hunda kwenda husini kelesi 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 kelesi. Kelesi kidogo chenye. Tasiku rebule haha. Kelesi. Rukia. Bosa vira bamba fura na yuno mjeni beni shoni mambo semboze.
Be.
Karibu shom, karibu shom, karibu shom.
Kelesi baba.
Karibu shom, karibu shom.
Kuria kamare vite, uri dukani mimi.
Beko dukani siku rebule dukani. Ni hei henye, ni hei henye, ni hei henye, ni hei henye.
Bewe nukuze uno mana.
Bule ni henye kare haha.
Bo Ba unaona we?
Siku rebule. Hai.
Kitu cha kuria beni sawa mimi. Nizaria nawe kuni lako tani cha benende.
Kelesi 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 kelesi.
Yelesi.
Iricha nende.
Hane henye sikure bule. Tamoho mongo namba ni zvanza kuno kunenda shana fika dukani sikure bule. Hai. Mkusane mikono fukisane mikono mino no mikono hedu.
Bewe. Nzakwambira ni sawa kija kurya mino.
Nafure. Iya, ibe. Nafure mgazija, nafure mgazija.
Maganga Ndo sina tatikiti.
Uzasikira. Be mongirani jo unenda mongirani. Unenda. Mongirani mumo.
Ngirani.
Unasikira?
Tututo sana nakusikira.
Bone mutu yoyosi. Unasikira? Ana chakurya cha kwakwe yaze kipanga. Arye. Iye amba ni chakwe.
Ni chakwe.
Be adza kukaribisha kwa moyo wa kwakwe wosini. Rya.
Ha?
Sisa ko wendako. Rya.
Oga mikono, oga mikono, oga mikono. Magira madzi.
Sawa. Ni ya pola jeri.
Ni yapola, ni yapola.
Naria jeri migazira
Ai, mbuse no magira nani funo na yuno mjeni be alifu mbose mbose. Ni yapola, ni yapola migazija ye.
Mtumia we besi takumanya bule we. Lakini unakuona bona una roho mbidzo karibisa chakuria utamutombe kumumanya.
Tasi wasiwasi. Kawaida chakula kino beki nani kino. Iki ben chapola kiki. Ai, nafuna zoni hanu. Ikaro mjeni. Uyu ni mwanangu mjere yuyu. Yuyu ni mdzukulu wangu. Nikasija bona ramalo malo.
Mkongo mkongo we.
Vizho ryazho.
Mkongo mkongo.
Nisheba mkongo mkongo vizho. Benda kurimwa.
Nakipanya kipanya be.
Bera toto mana bena mshipe mgazija.
Kama hiyo.
Wa mjeni we bata nani konya kamare yani. Unifahani we.
Msema kazi.
Makazi. Ba makazi we kale ni woro ndi kazi zusi hani yuyu ni yu bosi ha.
Ni yo posto mwenye pesa ya.
Mugwiretho. Mugwiretho. Kuku kwe bende tajiri kamare kuku. We, kiki kijiji kiki kamare kiki. Bende tajiri. Ni tsola yu bena igonya mgazija yuyu.
Namna kuna shida meno.
Mugwiretho iye bende tajiri kamare. Unaona zvala yona. Ayo na sokala kuko ndani hakuna bule mgazija bule kuko.
Ngalolonga.
Hakuna bule mgazija kuko kwenu.
Agogo. Kuna sisi.
Kuko.
Nashukuru kwa chakurya migazija. Udanikola we. Were na nzala.
Nisa kukaula kontabuni sana kuko.
Were na nzala.
Wanzala. Nakona visho mana bana hala kola tavna konya kamare.
Tarija nende bewe. Nende haka dukani.
Eka dukani.
Were nenda katweka chakuri.
Oh. Besi kurebula fikara wehe. Nde no hinde kwenye mbose mbose bai.
Amdatani wa kilume ama ni mdatani huo?
Ni wakicheu. Uni wakogera. Fikara wehe. Tasina kuficha kurebula. Bekala unambozwa. Ulola usilole bule ani usilole bule rihonje dum data lola ongira.
Inde.
Enda paka hari yaho.
Hinde nawe tahuma tanoni.
Hana matano hari yaho.
Hinde toka nyese zangamigira haho vikaro kinrichira ha. Hinde.
Uwe he. Handa vivi enda tara matano anu fika haho. Bira kulenga kamare mulunguni vivi.
Mtumia hinde.
Sikure bule ha kare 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 ni ha kare ha.
Hinde futuwe kwenda bewe. Hinde futuwe kwenda.
Sikure bule kwa funda jumola.
Hinde.
Ha.
Kuna
Kuku be sikure kamare haha.
Kuno kunaiva migazi sana kuno kwenu.
Kuku be kuna iva udzonya migazija kinji matali.
Beni muhegi sana mimi.
Kila kitu kamare. Hata ukanza gore mshana na rushura ripata.
Mnarya magorong men.
Ni mboga kuvasa.
Bema kuku uwe, mutumia uwe, hebu mzee kijana uwe. Be kuku sio mambo gache vi. Lola mambo gari kuraha kuku gakasi. Hey. Naona sasa.
Tuya.
Zamani.
Ah! Ni kijana wa bosi yuyu.
Yoyo.
Ni kijana wa bosi yuyu vino beta tanutuze vino.
Yuyu.
Ah. Kahana mutu. Kahana mutu kizaza zekare yuno.
Ai.
Kizaza vino kijana wa bosi. Kijana wa bosi yuyu.
Yuyu simu bosi wa.
Kijana wa bosi yuyu. Ah, ni kijana wa bosi.
Aya kamuhala basi. Kitai chani kino. Mashaka gano. Kwenda haraka, kwenda haraka takamguta vino bata upilisi bata makizamba kala bada takafuna masiswikara vino sema sema. Mashaka gani gano katika kala gano. Tasimumanya kamare muhoho yuyu mimi simumanya kamare, simumanya kabisa yuyu basi simumanya kamare. Muhoho watu yuno bata kizakalaze vino. Ta vinakonya kamare, vinakonya kamare.
Karabu.
Nikita ichani kino, kita ichani kino.
Ah.
Ta ningelele kamare, ningelele kamare. Simanya kale ninoni kamare vi.
Ha. Nilikuwa nimeenda hapa kwa majirani, at least tumbebe tuje tuangalie. Hakuna majirani hata mmoja, hata sijui wameenda wapi mimi. Watu wa bosi.
Hakuna majirani.
Majirani hakuna hata mmoja mimi.
Wameenda wapi sasa majirani? Jameni, jameni, jameni.
Ah, majirani. Karabu. We Karabu, siamke bana. Ah, mambo gani hayo lakini?
Simuguse, simuguse, mriche. Simuguse.
Usimguse vipi rafiki yangu?
Mwache, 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 mwache.
Utakufaje hivi? Utakufaje hivi?
Sasa baba, nilikuwa nakutafuta. Nimekuwaje?
Rafiki yangu.
Sijui kuongea ni lipi kabisa yani mwanangu.
Rafiki yangu huyu.
Ah, huyu namjua huyu. Mtoto wa bosi pale.
Mtoto wa bosi huyu.
Yangu.
Sasa nini sisi hapa?
Ngoja kawaangalie kama wako.
Fanyeje? Sawa, kimbia basi.
We Karabu. Amka bana, acha maziara bana.
Kwa nini? Kwa nini?
Tani, nimemkuta ndugu yako ameuawa pale.
Mbona yangu yupi huyo?
Karabu.
Ah, tangulia basi naja. Tangulia nakuja. Nilisema mimi kipanga kitu lazima kitimie. Ah, wale jamaa zangu. Wale hawezi niangusha nani. Niliwapa kazi, maliza kazi. Mfano jamaa alikuwa anajigamba sana. Ataona atajigambia huko na kina Musa huko. Huko mbinguni. Akina Abrahamu huko na Noa. Si hapa kwangu. Ah, kwa mjomba alafu analeta ujinga hapo. Haya, amekufa. Atatulia.
Acha mchezo mingi basi, amka basi tuishie. Una mchezo mingi wewe. Mchezo gani unafanya sasa?
Dada.
Wamfahamu huyu?
We Kaini, angalia sasa.
Namfahamu huyu.
Wamfahamu huyu kijana?
Angalia sasa nini? Mwamshe.
Yaani nilivyowatuma hajafanya hivyo kabisa, wamewa mtu ambaye siye kabisa.
Ha? Ulituma kina nani? We Kaini wewe.
Kina namna gani sasa?
Kumbe siku zote Kaini, kumbe siku zote ulikuwa unanichukia Kaini, kumbe ulikuwa umetuma watu waje kuniua mimi jamani.
Ha?
Kaini, ni kipi nilikukosa mimi? Nilikula nini chako basi, si uniambie Kaini.
Karabu.
Nilikula nini chako?
Karabu.
We Kaini wewe, niangalie mimi.
Kuna makosa gani lakini vijana?
Nilikula nini chako mimi?
Hebu nielezeni vizuri. Kuna makosa gani hapa?
Nilikula nini chake huyu? Alikuwa ananitumia watu waje kuniua mimi.
Wakuwe wewe?
Waniua mimi.
Kwa sababu gani sasa?
Bahati mbaya nimepita na pale kwako hivi. Ndio nimepata bahati yangu hivi.
Makazi. Makazi. Kuna kosa gani kwani?
Afadhali mzee umekuja mzee. Afadhali mzee umekuja mzee.
Mzee Gada.
Na
Kuna nini hapa?
Karabu ameuawa Karabu.
Makazi.
what?
Ameuawa Karabu. Rafiki yangu mimi.
Hivyo basi ni hivyo hivyo tayari hivyo.
Ameuawa Karabu, Karabu ameuawa Karabu. Karabu.
Karabu. My son.
Bosi, bosi Karabu ameuliwa Karabu.
Usilie, usilie jirani, usilie jirani, usilie.
Bosi. Bosi. Bosi
Usilie jirani, usilie, usilie jirani, usilie.
Mwanangu, Karabu mwanangu. Wewe ni ndugu pekee ambaye nimebaki na wewe. Sasa hivi nitabaki na wewe. Karabu.
Jamani, jamani.
Karabu mwanangu. Amka mwanangu Karabu. Karabu mwanangu.
Samahani sana, pole kwa usumbufu. Nimekuita hapa. Najua wewe ndio mzee ambaye nimekuamini sana hapa kijijini. Isitoshe, wewe umekuwa kama rafiki mkubwa sana kwangu.
Kweli.
Nimekuita hapa kwa lengo moja. Unajua kifo cha mwanangu. Mwanangu amekufa kifo cha kutatanisha sana.
Cha kuhuzunisha zaidi sana, cha kuhuzunisha zaidi sana.
Yaani kiukweli sijaelewa kabisa. Na hapa nakaa na mwanangu Karabu na mjombangu Kaini ya makazi. Na naona wanaishi vizuri sana. Labda pengine sijui tokea nimlete huyu mgeni. Na mgeni simuoni tatizo lolote. Lakini labda tu nikuulize Makazi. Hivi kuliendaje mpaka kifo cha Karabu? Karabu ni mtoto wa pekee ambaye nilikuwa niko naye. Na ndiye mtoto wa kiume ambaye nilikuwa nimtegemea sana. Lakini ni kweli yani nimejaribu kufikiria lakini nimeshindwa kabisa. Makazi, naomba uniambie mwanzo hadi mwisho.
Boss, kwa kweli vile unafikiria kwamba mimi ninaishi kwa raha hapa, sijawahi kupata furaha hata siku moja. Kuingia kwangu hapa kwako imekuwa kama mwiba wa mchongoma kwangu. Kaini imekuwa akinitesa sana. Nimevumilia haya yote tu kwa sababu niko kwa kazi. Na kuhusu kifo cha Karabu, mimi nalijua wazi wazi. Aliyekisababisha kifo cha Karabu ni mjombako Kaini.
What? Kaini?
Nakumbuka kabisa nilikuwa nimetoka kuchota maji. Akaja akanituma dukani. Akasema niende nikachukue pesa yake dukani kwa Omari. Mimi ni mgeni dukani kwa Omari sikujui. Nikapotea njia nikatokea kwa Mzee Gada.
Ndio hivyo.
Mzee Gada alinikaribisha mihogo tukawa tunakula.
Kumbe ile ikawa ndo bahati yangu. Mwanao Karabu naye alivyoona sitoki, akaona nifuatilie nyuma. Sasa baada ya mzee Gada kumaliza kula mihogo kwake, mimi tulishikana ili anionyeshe njia ya dukani kwa Omari. Tulichokikuta kule njiani ni mwili wa mtoto wako Karabu. Karabu. Ya machungu zaidi, tulipokuwa pale tukiomboleza, mjomba wako Kaini alikuja. Karabu si yeye kuwa alikuwa amepangiwa kuuawa, walikuwa wamepanga kuniua.
Yaani nilivyowatuma hajafanya hivyo kabisa, wameua mtu ambaye siye kabisa.
Ha? Ulituma kina nani? Wewe Kaini wewe.
Kina namna gani sasa?
Kumbe siku zote Kaini, kumbe siku zote ulikuwa unanichukia Kaini, kumbe ulikuwa umetuma watu waje kuniua mimi jamani.
Ha? Ah.
Kaini, ni kipi nilikukosa mimi? Si yeye kuwa alikuwa amepangiwa kuuawa, walikuwa wamepanga kuniua mimi. Nashindwa ni nini nilichomkosea Kaini. Alituma watu ili waniue njiani, kwa bahati mbaya wakamuua mwanao Karabu.
Kain, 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 Kain.
Mjomba wako Kaini ndiye alifanya huyu mambo yote.
Haya ni ya kawaida. You will pay, Kain.
Hiyo ndiyo story ya mtoto wako Karabu alivyouawa.
Aliyosema huyu kijana ni ukweli utupu, boss. Alipitia kwangu alipokuwa anaenda dukani, tukaongozana sote kule mbele, ndipo tukamkuta yule kijana wako ameuawa.
Ndio maana Kain, tokea kifo cha mwanangu Karabu mpaka saa hii, mpaka mazishi yake, sijawahi mpata nyumbani.
Tukakuta safari
Nikipiga simu zangu haziingii kwake, hapatikani, amezima simu.
alizima simu.
Nimejaribu jitihada zote nione jinsi gani nitampata, nimweleze hata kifo cha mwanangu Karabu.
Boss, kuwa pole sana,
Kain, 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 Kain.
Boss,
kuwa pole sana. Vile alivyozungumza Kain
boss,
Kain, Kain, Kain.
nilikuwako na alizungumza,
mimi nina moja tu la kuongea.
baadaye akatoroka akaenda.
Nina moja tu la kuongea. Nashukuru sana ulivyoniokota kule njiani nikielekea Kaloleni.
Asante sana Kain. Asante sana Kain.
Nilijua ninakuja mahali pazuri ya kufanya kazi. Afadhali ningeenda Kaloleni kuliko kusababisha kifo cha mtoto. Yule bado ni mtoto.
Kain.
Alikufa kwa ajili yangu mimi.
Mdogo sana, mtoto mdogo sana.
Thanks a lot, Kain. Kain will pay, Kain. Kain will pay, Kain.
Sasa mimi sina la kusema, ila naomba nirudi kwetu nikamwangalia mwanangu.
Hai.
Naenda nyumbani nikamwangalia mwanangu.
Mimi sasa sina mtoto. Kain ameenda. I have lost my son. Hakuna mtu ni kama wewe.
Boss,
Sasa boss, nakuomba
Lakini
boss,
mimi wacha nielekee nyumbani. Nina mtoto na ni mdogo, bado napenda uangalizi wa baba.
kuwa pole.
Samahani, nitakuacha na niende nyumbani kesho.
Boss, kuwa pole.
Naomba tukubaliane.
Makazi, kama utaenda nyumbani ni vyema pia. Muda umekuwa mrefu tangu ufike hapa kijijini, na ningekuomba uende baada ya muda unaweza rejea pia hapa.
okay. Makazi. Makazi.
Naam boss.
Kusema kweli labda ingekuwa hivyo ungekufa wewe. Kiukweli ningepatwa na mzigo mkubwa sana, maanake mimi ndio nilikuwa nimekuleta.
Mzigo mkubwa sana
Saa hii labda mtoto watu ungekuwa wewe ndio umekufa. Ningekuwa na lipi la kusema kwa jamii?
Ingekuwa ni furaha kubwa kwa Kaini.
ingekuwa hakuna
Mimi naona tu bora uende nyumbani.
kwa Kaini.
Kwa sababu huenda wanaweza geuka nyuma na wakakuwa pia. Maanake mimi shughuli zangu mara nyingi sikai hapa nyumbani. Endapo nimetoka na uko peke yako, wanaweza wakaja wakakuua tu. Ila nitajitahidi nijue kwenu, nije nikutembelee na nijue vile mtakuwa mnaishi na nione vile tutasaidiana, manake wewe ni kama mwanafamilia sasa. Jisikie uko huru, lakini mengi zaidi nitafika kwenu Nije nipatane na familia yako na tuone ni jinsi gani tunaweza tukasaidiana.
Ni sawa sawa boss. Wacha mimi nirudi ndani nikajitayarishe kwa ajili ya safari ya kesho. Mzee wangu, nashukuru sana.
Sawa. Nitakupa kiasi kidogo cha pesa.
Sawa.
Utaenda nyumbani.
Aya.
Nitakupa kiasi kidogo cha pesa alafu utaenda nyumbani.
Nitashukuru sana boss.
Sawa sawa.
Wacha mimi niende nikajitayarishe ili na mimi kesho niende.
Sawa.
Okay. Wakazi, naomba uende kwa amani.
Uende kwa imani.
Ila lazima nifike kwenu.
Asanteni sana.